Bana, kama kawaida stori zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na masuala ya kisiasa. So baada ya kesi ya kina Luhaga Mpina ambao walikwenda kuifungua katika mahakama kuu kupinga kwamba kwa nini anazuiwa kurudisha fomu ya urais. So taarifa imetoka kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu Dodoma imeipa serikali siku 5 kujibu madai yaliyotolewa na mgombea wa urais wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina juu ya ukiukwaji wa katiba na kanuni za uchaguzi wakati wa mchakato wa uteuzi wa wagombea wa urais. Aidha, mahakama hiyo imetamka kuwa licha ya zoezi la uteuzi kumalizika, endapo itajiridhisha kuwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilikiuka katiba na kanuni kumzuia Mpina kurejesha fomu, haitasita kutoa amri ya kumpa fursa ya kurejesha fomu na kuteuliwa kugombea urais. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo, comments zaidi ya 400 kwenye page ya Swahili Times. Huyu anaitwa Good Love to Die Msui anasema hawa jamaa wana mbinu nyingi, mwerevu ndiye atakayeelewa kinachoendelea. Zitto Kabwe alivyomkataa Polepole alichemsha vibaya, angalau angechukua point kadhaa aseme hizi tutazifanyia kazi. Mwenye uwezo wa kufikiri mambo atakuwa amemwelewa Zitto Kabwe. Baba Sauda Abdullahi Ali anasema unaipa serikali au unaipa tume, msichanganye watu hapo. Huyu anasema knowledge is power, and knowledge is power. Anasema msije tuletea mazingaombwe hapa, kama mshanongonezana msitusumbue, maana naona mnakoelekea mnataka kutuaminisha kuwa sio CCMB. Anaambia ACT Wazalendo. King of the Kingdom of Blue Mountains. CCM ina mlinda kupambana na mpinzani wa kweli, wanataka ushindi wa ili waendelee kwa kuwasujudia Waarabu. Imekaa kushoto sana. Jamhuri Kalili anasema picha la Kihindi mkakati. Ibrahimu Mpelembwa anasema kamchezo. Fujo Fujo anasema hapa dawa ni no reform no. Aya, Ibrahim Benedicto anasema just mnataka kubalance tu, lakini hakuna issue ya kusema ikae hadi siku 5. Mpina ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa kama inavyosema ibara ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia sheria ya uchaguzi ya mwaka 1995 na kufanyiwa marekebisho amendment mwaka 2010. Wangapi wametoka vyama fulani na kuingia na siku hiyo hiyo wanachukua fomu ya kugombea. Mfano mzuri Wingback aliyetoka Chadema kwenda CCM West Bulaya, mwingine Lowassa mwaka 2015, mbona hamjafukuza? Haya, huyu anasema mechi za panzi na miguu yake. Anasema Daudestans Mombeki anasema watamruhusu ionekane polepole, ameshindwa. Mwaja Jacob anasema siasa tu, fanyeni mnavyotaka, mtalipa sijui nini. Wenzangu mnisaidie, siku 5 inapewa serikali au tume huru? Kwani waliomzuia ni serikali au tume? Uchaguzi wa serikali na serikali wapi na wapi? Hapa kuna changanya changanya. So hizo ni baadhi ya comments kwenye page hii ya Swahili Times. Una maoni gani kuhusiana na sakata hili? Hii ni NTV.